Bro, mbona life gumu sana, yaani hapa nilipo nina buku tu. Buku? Mbona mwenzangu unaweza pata hata chakula. Mwenzako hali ni tete hapa, sina hata mia mbovu. Mwenzako ni bora tu ningekuwa sina pesa, lakini mbaya zaidi stress za mapenzi pia zinanitafuna. Mapenzi tena bro, kuna nini huko? Si Ana amebebwa na mtoto wa mjeshi mstaafu, yule dogo wa kusoma chuo. Huyo huyo, yaani nimepanga siku nikiwakuta wapo wote niwapige tukio hatari sana. Bro, utaua bure, we fanya kitu kimoja, tafuta pesa. Pesa na mishe zenyewe zinazingua hivi. Hapo nilishapakatiaga tamaa yani. Maana hata huyo Ana vizinga vyake sio vya kitoto. Juzi tu aliniomba nimpe milioni. Milioni? Da, milioni ni nyingi sana isee. Bro, hapo lazima uchemke. Sasa kwa nini unanishauri nitafute pesa na unajua fika kabisa kuwa michongo imebuma? Bro, mimi nina wazo la pesa. Wazo gani hilo kibwidu? Nasikiaga eti biashara ya kuuza figo inalipa. Biashara ya kuuza figo? Tutakuwa tunazitoa wapi hizo figo? Kuzitoa wapi? Bro, wewe hapo una figo mbili. Kwani figo moja bei gani? Kama milioni 100 hivi. Kwa hiyo hapa ninatembea na milioni 200. Du, madevu, huwezi kuziuza zote mbili, labda uiuze moja tu. Mwanangu, hata hiyo moja ni pesa ndefu sana, tuwezetu tukachukue hela yetu. Yaani Ana atajuta kuzaliwa. Hapa kwanza nanunua gari kama ya yule mzee Prado TX. Navuta demu mmoja kisu hatari. Hapo tena Ana biashara yake na mimi itakuwa ndio basi. Naenda kumvua nyumba ile yule mjeda ili kale kajamaa kaende kakapange huko uchochoroni. Ndugu yangu, bado unaota ndoto za alinacha. Hiyo figo inauzwa China. Je, una nauli ya kufika China? Na kama wewe ni mtumiaji wa pombe, sigara, ushafeli. Du, hapo kwenye kutumia sigara, pombe kweli nishafeli. Kumbe nilikuwa ninaharibu milioni 100 yangu mdogo mdogo, kweli nimechezea hela hivi hivi huku ninaona.